Simba Sports Club miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakizungumzwa sana ni Kibu Denis. Amekuwa hana fomu nzuri katika msimu huu wa ligi, michezo 19 ameweza kufunga bao moja pekee, na tumeona mwalimu ameweza kwenda naye Dubai. Huyu mchezaji kwa upande wako wewe unamzungumziaje?
Kimsingi Kibu Denis mchezaji nikasema ni mchezaji mbaya sana. Kibu Denis ni kwamba nafasi anayopata anapata nafasi chache. Ukiangalia msimu uliopita ndio alikuwa top scorer wa timu. Kwa hiyo safari hii mwalimu aliyekuja alikuja na mfumo wake. Ukiangalia pale ndani kuna Okra, kuna bwana mdogo nani bwana mdogo huyu Sako. Kwa hiyo ukiangalia formation ya Sako na ya Okra unakuta vinaendana. Sio kusema aingie akae Sako benchi aingie nani Kibu Denis inakuwa ni uongo. Ila kwa mwalimu anavyodai kwa yule mchezaji ana uwezo, ngoja tumwache mwalimu tu anavyotaka yeye. Hatuwezi tukampinga mwalimu kwa sababu mwalimu ndio mtaalamu zaidi kuliko sisi.
Lakini mpira ni mchezo wa wazi. Kibu Denis kiwango chake kwa upande wako unakionaje?
Ni bahati tu kwa sababu ukiangalia hata striker wetu John Bocco alianza vibaya. Wewe mwenyewe shahidi kama unafuatilia. Alianza vibaya, sisi mashabiki tukapiga kelele sana, na sisi washabiki wa mpira bana hatunaga kibaya. Kila kitu tunataka kiwe kizuri. Bocco alianza vibaya, lakini mechi ya kwanza tu amekuja ameweka 3, mechi iliyofuata sijui aliweka ni 2 sijui 1. Mpaka sasa mwendelezo wake uko vizuri, kila mtu anasema striker wetu karudi vizuri. Kwa hiyo nadhani Kibu Denis anapitia ni wakati mgumu. Kwa mchezaji ni kawaida ni kupitia kipindi kama hiki. Nadhani tumvumilie kwa sababu ni mzawa, atatusaidia najua.
Kwa hiyo aendelee kupewa muda kwenye kikosi cha Simba.
Apewe muda kwa sababu ni mzawa. Kwa sababu ukimtoa Kibu Denis anatakiwa uingize mzawa mwingine, unamuingiza nani sasa? Bora tumwache kutulia naye mkataba aendelee kuwepo pale. Anajua atacheza mwalimu kwa sababu kashathibitisha kuwa ana uwezo wa kucheza. Tumwache mwalimu naye tuangalie atakujaje naye.
Kwenye dirisha dogo la usajili bado tupo kwenye msimu huu. Mchezaji mmoja tu katambulishwa, Saido Ntibazonkiza. Yupi mchezaji mwingine ambaye anaweza akatambulishwa Simba Sports Club hivi karibuni?
Tusubiri. Simba ni siri sana. Yaani Simba kutoa ni vitu hadharani ni mara chache sana. Ni paka ni hiyo official ndio utajua kwa mchezaji fulani kaingia. Maana watu wekea nani wachezaji wengi kwa wanatakiwa waingie pale, lakini ndio hivyo paka waingie si ndio tutakavyoamini yani. Lakini kwa steka kutuongezea steka mmoja bado. Ukimwangalia Ntibazonkiza Moses Phiri wanatokea na karibu wote wanacheza namba moja. Kwa hiyo lazima tupate striker mwingine pale kutusaidiana na Moses Phiri pale na Saido na John Bocco pale.
Kocha Robertinho pindi anatambulishwa kwa mara ya kwanza alizungumza kwamba Simba Sports Club anaweza akaifikisha mpaka fainali ya kombe la mabingwa barani Afrika. Hii je, ni kweli kwa mfumo wa kocha hivi sasa anaweza akaifikisha kwa kikosi kilichopo?
Kwa uwezo wa mwalimu, na mwalimu lazima ujipe moyo. Hauwezi ukasema hii timu sasa ikaifikisha hata robo finali. Uongozi ulikuwa unataka ufike nusu, lakini amesema hata finali ikiwezekana inafika. Ina maana mwalimu anajiamini na kwa quality ya wachezaji alionao anajua wachezaji wana uwezo wa kufika, na ni kweli uwezo wa kufika wachezaji finali wanao iwapo watajituma na uongozi utakapojitambua. Kwa hiyo hapa tuwafanya kitu fulani ili tupate kitu fulani, na uhakika kwenye mpira lolote linawezekana, hamna kinaloshindikana katika mpira.
Mara nyingi sana Simba Sports Club wanapomtambulisha mwalimu huwa wanampa masharti kama hayo ambayo amepatiwa. Je, akishindwa kuyatimiza hatotimuliwa kama Zoran?
Kutimuliwa mwalimu anaajiriwa kwenye timu ili afukuzwe. Kwa hiyo unapopewa masharti bwana anatakiwa yatimize. Na wewe umekubaliana hapo unajaza mkataba kweli, jamani nisipofanya kitu hiki hapa nifukuzwe. Kwa inabidi ufukuzwe aje mwalimu mwingine.
Lakini mwalimu yupo katikati ya msimu, hayo atatimiza vipi?
Hapo ndo inabidi apambane sasa. Apambane kutokana na wachezaji waliopo. Na kama Medani anatakiwa aongezewe wachezaji hao wawili, aongezewe kwa sababu yeye kaomba wachezaji wawili, aongezewe wachezaji wawili afanye kazi, atufikishie timu yetu tunapotaka ifike. Kwa sababu si malengo yetu bwana ilikuwa nusu finali, lakini anasema bana malengo timu kufika hata finali inawezekana. Kwa hiyo mimi nadhani tumwachie mwalimu afanye kazi.